Petro alisema, enyi wanaume kaeni na wake zenu kwa nini? Kwa akili. Sasa kama hazimo. Unajua wakati mwingine wachungaji tunafanya makosa. Tunapofunga ndoa tunasema watu wakapime nini? Virusi. Hicho kipimo cha pili. Tulitakiwa tudai cha kwanza, baba yangu kanuni. Tudai cha kwanza. Cha kwanza kile Petro alisema kaeni na wake zenu kwa akili. Kabla hajafunga ndoa tuwaambie waende Mirembe. Wakapime akili kwanza, tujue kwenye kichwa chao zimo, ili tumpe mtoto wa watu. Maana tunakabidhi mtoto wa watu kwa kichaa ambaye akili haziko sawa. Unajua kuna wanaume tukiwapeleka Mirembe hawatarudi, watalazwa. Yaani mpaka madaktari watajiuliza, hivi wewe umekaa na mwanamke kwa muda gani? 20. Ameishije na kichaa miaka yote hii? Amen. Wanaume punga mkono. Wanaume, unazionaje zimo? Zimo kwenye kichwa chako? Tukienda Mirembe watarudi wangapi? Si ajabu wengine watalazwa. Sasa wewe umeoa, una mke mzuri, unamwacha mke wako nyumbani, unaenda kuhangaika na vimaraya barabarani. Anakuuliza mshahara umetoka? Bado mhasibu alisafiri. Kumbe maraya kakomba wote. Anauza yale mahindi, ulisema unaenda kuuza, pesa ziko wapi? Unajua aliniambia tupime tu, alafu hela amesema tumsubirie yule namuamini atatupa. Kumbe lilishauza, malaya wamekomba zote. Wanaume tunajitakia rana. Kwani tunatafuta rana ambayo haina sababu? Wewe mpunga ulime na mke wako, amehenyeka, amecheza kwenye matope hayo, amepanda paka kavuna, mama watu kaleta nyumbani. Wewe unakuja tu na maboda boda yanabeba mchele, unaenda kuwa na makahaba. Alafu tukisema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha kweli? Yaani unamdhulumu mama wa watu hivi hivi. Anafikiri mpaka wakati mwingine unasingizia kuna mwizi ameingia humu kabeba nani, kumbe wewe mwenyewe ni panya buku. Umeondoka na vikono na viroba vya mchele, umeuza, umehonga wanawake, unahonga wake wa wenzako. Tunza wa kwako. Wa kwako ukimtunza na yeye atapendeza. Usiseme mimi nilioa mwanamke mbaya. Hapana, amekosa matunzo. Atakuweje na umbo la kupendeza wakati matusi ndio chakula chake? Madharau ndio chai ya asubuhi, makofi na mateke kila wakati. Akikosea kidogo, lazima nimunyoshe. Wewe mbona umepinda kama dawa ya mbwa, naye kunyosha nani? Kama kweli ni mwanaume unajua kupigana, si uje kwetu wanaume wenzako tukunyoshe uone zinavyolia. Unaenda kupigana na wanawake jikoni, huna hata aibu. Najua kwamba naongea na mwanaume yuko hapa na moyoni anasema ningejua nisingekuja. Na mimi nakuangushia ya uso kwamba wewe unatutia aibu. Akipatikana mwanaume yeyote anayepiga mke wake tukamshika, adhabu yake ni moja, hatukugusi. Ila kuanzia siku hiyo tutakupa adhabu ya kuvaa sketi na brausi na magauni na hivyo vingine, ili mkianza kupigana tuseme wavaa magauni wanapigana. Sasa wewe unapiganaje na mwanamke wewe umevaa suruali ya sketi? Bondi ya gani anayepanda ulingoni kupigana bila kupima uzito? Wanaume haleluya. Mikono imeregea. Wanaume haleluya. Mahubiri yangu hata kama kichwa chako kina virus, mahubiri yangu yana antivirus. Yakitua kwenye kichwa chako hayafutiki. Yatakaa kwenye faili ya kichwa chako. Kila wakati ukitaka kutwanga ngumi unasema ndio sisi. Aliyosema tulipaswa kulazwa Mirembe ndio sisi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wamama haleluya.
Maana siku zote tunasema hata uvutaji wa sigara unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Kuna wale wavutaji wasomi wanavuta sport man, sijui nini man, man, man. Lakini kuna wale wa shamba wa kijijini, yeye mwenyewe anakuwa kiwanda, anasokota mwenyewe, wana mate yana bundi hawa. Akilamba karatasi hivi akafunika, halifunuki mpaka amemaliza. Wanavuta, ananuka yeye mpaka makoti yake. Lakini wote hawa ni wavutaji. Uvute sportman, uvute yale ya kusokota mwenyewe, wote level. Tunakuta mtu kashika sigara yake katikati ya watu, alafu na yeye anajiona eti mstaarabu. You know nothing. Hivi kweli ungekuwa na uelewa wa kuelewa, ungevuta sigara kweli? Yaani ukimwona tu mtu anavuta sigara, ujue tayari saa 10 kasoro. Huwezi kuvuta sigara ukiwa na akili timamu. Kwa sababu wote tumesoma shule. Wangapi tumesoma shule la kwanza la hadi la saba? Tuache sekondari. Ulikuwa na mwalimu wa sayansi? Alikufundisha makundi ya vyakula? Alisema kuna makundi mangapi? Enzi zetu sisi tuliambiwa matatu: kujenga, kutia nguvu mwili na kulinda mwili. Sasa hizi wameongeza, wanasema kutia joto mwili. Mwalimu wako wa sayansi alisema sigara iko kwenye fungu lipi? Inajenga, inalinda, inatia nguvu. Sasa unakula ili uongeze nini? Ndio maana mwangalie mvutaji wa sigara, akivuta hivi anapuliza hapo hapo. Maana yake potea, huna faida, unanifilisi tu. Kwa sababu sigara haina fungu kwa kwenda. Mungu anaitwa fundi stadi. Alimuumba mwanadamu kwa ustadi. Akajua huyu kiumbe atakunywa maji ya kupoza damu na nini, yakifanya kazi makapi yakibaki, akaweka sehemu ya kutokea. Akajua huyu kiumbe atakula msosi, vitamini vitachujwa humo viende na nini makapi, akaweka sehemu ya kutokea. Unafikiri angejua mwanadamu atakula moshi, alisahau kuweka kisosi? Mungu angeweka kisosi ya kutolea moshi. Ndio maana moshi hauna kwa kwenda. Ukienda idara ya maji toka, idara ya chakula toka. Ndio maana unatoka hapo hapo, unaenda unatoka hapo hapo, hauna kwa kwenda. Na sigara walianzisha ni michezo ya kupoteza fedha. Ndio maana ilikuwa inaitwa sportman, michezo ya kupoteza fedha. Watu walikuwa na hela zinatafuta matumizi. Sasa mrara hoi mwenzangu, wewe maisha yako ya tabu, unajiunga kwenye vyama vya kupoteza pesa, unazo. Mwisho hata kununua tu kafegi kamoja huwezi. Ukiona moshi mahali, hey, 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 pafu moja, hey, unaramba mate ya watu kutoka asubuhi mpaka jioni. Wavuta sigara. Kama mnanisikia, iwe kwa redio iwe live, achana na hiyo kitu. Unawatesa wenzako, unawatesa, unamtesa mkeo. Wakati mwingine anamwamsha mpaka usiku. Hey, mama nani, kiberiti kiko wapi? We mwe mnalala navyo mfukoni. Mambo ya kuamsha watu usiku, njoo usingizi umekolea, unaanza kuamsha watu wetu wakatafute viberiti. Mateso yako utese na wenzako. Ndio maana siku zote tunasema hata uvutaji wa sigara unamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Kuna wale wavutaji wasomi wanavuta sport man, sijui nini man, man, man. Lakini kuna wale wa shamba wa kijijini, yeye mwenyewe anakuwa kiwanda, anasokota mwenyewe, wana mate yana bundi hawa. Akilamba karatasi hivi akafunika, halifunuki mpaka amemaliza. Wanavuta, ananuka yeye mpaka makoti yake. Lakini wote hawa ni wavutaji. Uvute sportman, uvute yale ya kusokota mwenyewe, wote level. Tunakuta mtu kashika sigara yake katikati ya watu, alafu na yeye anajiona eti mstaarabu. You know nothing. Hivi kweli ungekuwa na uelewa wa kuelewa, ungevuta sigara kweli? Yaani ukimwona tu mtu anavuta sigara Tayari saa 10 kasoro. Huwezi kuvuta sigara ukiwa na akili timamu. Kwa sababu wote tumesoma shule. Wangapi tumesoma shule la kwanza hadi la saba? Tuache sekondari. Ulikuwa na mwalimu wa sayansi? Alikufundisha makundi ya vyakula. Alisema kuna makundi mangapi? Enzi zetu sisi tuliambiwa matatu: kujenga, kutia nguvu mwili na kulinda mwili. Sasa hizi wameongeza wanasema kutia joto mwili. Mwalimu wako wa sayansi alisema sigara iko kwenye fungu lipi? Inajenga, inalinda, inatia nguvu. Sasa unakula ili uongeze nini? Ndio maana mwangalia mvutaji wa sigara, akivuta hivi anapuliza hapo hapo. Maana yake potea, huna faida, unanifilisi. Kwa sababu sigara haina fungu kwa kwenda. Mungu anaitwa fundi stadi. Alimuumba mwanadamu kwa ustadi. Akajua huyu kiumbe atakunywa maji ya kupoza damu na nini, yakifanya kazi makapi yakibaki, akaweka sehemu ya kutokea. Akajua huyu kiumbe atakula msosi, vitamini vitachujwa humo viende na nini makapi, akaweka sehemu ya kutokea. Unafikiri angejua mwanadamu atakula moshi, alisahau kuweka kisosi? Mungu angeweka kisosi ya kutolea moshi. Ndio maana moshi hauna kwa kwenda. Ukienda idara ya maji toka, idara ya chakula toka. Ndio maana unatoka hapo hapo, unaenda unatoka hapo hapo, hauna kwa kwenda. Na sigara walianzisha ni michezo ya kupoteza fedha. Ndio maana ilikuwa inaitwa sportman, michezo ya kupoteza fedha. Watu walikuwa na hela zinatafuta matumizi. Sasa mrara hoi mwenzangu, wewe maisha yako ya tabu, unajiunga kwenye vyama vya kupoteza pesa, unazo. Mwisho hata kununua tu kafegi kamoja huwezi. Ukiona moshi mahali, hey, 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 pafu moja, hey. Unaramba mate ya watu kutoka asubuhi mpaka jioni. Wavuta sigara. Kama mnanisikia, iwe kwa redio, iwe live, achana na hiyo kitu. Unawatesa wenzako, unawatesa, unamtesa mkeo. Wakati mwingine anamwamsha mpaka usiku. Hey, mama nani, kiberiti kiko wapi? We mwe mnalala navyo mfukoni. Mambo ya kuamsha watu usiku, njoo usingizi umekolea, unaanza kuamsha watu wote wakatafute viberiti. Mateso yako utese na wenzako.